Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kuvuta pesa kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako. Kama nyumba unayoishi ni nzito kuingia riziki, mambo unayofanya kila jambo linakuwa gumu, basi kwa njia hii mambo yataanza kufunguka na riziki zitaanza kumiminika kwenye nyumba yako na kwenye biashara yako. Kuna baadhi ya nyumba ukihamia tu unaanza kuona mambo yanabadilika, riziki zinakuwa ngumu kupatikana, wakati mwanzo haikuwa hivyo. Basi dawa hii pia inakuhusu. Na wewe kwenye biashara yako unaona mambo hayaeleweki, wateja hawaji, wakija ni wanabembeleza wapunguziwe bei, yani mambo ya riziki kwako yanakuwa ni magumu, basi pia dawa hii itakusaidia sana. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu la leo na kwenda kuelekeza namna gani kwa kutumia vitu hivi vya asili kabisa utaenda kufungua riziki kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako na kwenye maisha yako, na hakika utaanza kuona tofauti maisha yako yakianza kubadilika kwa uwezo wa Mungu. Cha muhimu kitu tunachokielekeza hapa ni mambo ya kiimani. Kama unaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, unaamini katika power of the universe, basi somo hili litakufaa na hakika utakwenda kupokea muujiza wako kama jinsi wanavyopokea miujiza watu wengine. Kama dawa zinavyowafaa watu wengine, basi itakufaa na wewe pia. Na hivi vitu vitatu nitakavyokuonyesha hapa ndivyo utakavyokwenda kutumia katika kufanya maombi haya ya kufungua riziki kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako na kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kwenye bakuli yangu hapa ni asali. Nadhani watu wote mnaifahamu asali. Na kwenye bakuli yangu ya pili hapa, haya ni maziwa ya mtindi. Ni maziwa ya mtindi. Na kitu cha tatu utakachokwenda kukitumia ni chumvi ya mawe. Nasisitiza chumvi hii iwe ya mawe. Mtu anaweza akasema chumvi ya kawaida inafaa. Haifai. Chumvi inayotakiwa katika maombi haya tunayokwenda kufanya ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe imepewa uwezo mkubwa sana wa ulinzi katika mwili wako, katika nyumba yako, inaweza kukukinga na vitu vingi sana. Kwa hiyo chumvi ambayo inatakiwa katika matumizi ya leo ni chumvi ya mawe. Hii ni asali, haya ni maziwa ya mtindi na hii ni chumvi ya mawe. Hivi ni vitu vitatu muhimu utakavyotakiwa kuwa navyo. So utakao uchukue vyombo vyako, utachagua mwenyewe chombo utakachoamua kuwekea. Mimi nimewekea kwenye hivi kwa sababu ndo nilivyo navyo, ila wewe unaweza kuweka kwenye chombo chako chochote, ili mradi kuwa kuna asali, kuwa kuna maziwa ya mtindi na pia uwe na chumvi yako ya mawe. Katika chombo chako ambacho utaweka hivi vitu vyako, utatakiwa uzungushie hii chumvi ya mawe. Utaanza kuzungushia kama mimi nitazungushia kwenye hii bakuli yangu. Yaani mradi chumvi yangu nayo iwemo katika hivi vitu hapa. Kwa hiyo utaimwagia chumvi yako katika hii bakuli yako ya chini. Sasa utaangalia katika chombo chako ulichowekea, na wewe utafanya kama hivyo mimi nilivyofanya. Utaweka chumvi yako ya mawe pamoja na hivi vitu viwili hapo. Na baada ya hapo utaanza kunuia. Baada ya kuchanganya hivi vitu kama hivi mimi nilivyoweka chumvi yako umeiweka chini ya hivi vitu, maziwa yako yapo pamoja na asali, utaanza kunuia kwa imani yako. Hapa utaanza kunuia kwa imani yako kwamba wewe fulani unamuomba Mungu akusaidie, afungue riziki zako, afungue milango yako ya riziki, afungue nini. Utaomba sasa kwa imani yako ukiamini kwamba Mungu ataenda kukusaidia na atafungua riziki zako na nyumba yako itaanza kuingia riziki, mambo yako yataanza kuwa mazuri. Nyumba kama ni nzito, watu wamefanyia vitu vibaya, walikuwa na vitu vibaya viondoke kwa uwezo wa hii chumvi ambayo Mungu ameipa uwezo mkubwa sana wa kuwa ulinzi na kuondoa vitu vibaya. Utaomba kwamba iende ikaondoe vitu vyote vibaya kwenye hiyo nyumba au kwenye biashara yako ili mambo yako yaweze kuwa mazuri. Na baada utakapomaliza kunuia mambo yako hivi vitu, sasa hapo itategemea umeweka kwenye kifaa gani. Ila inachotakiwa hivi vitu utafunika mfano kama na kitambaa, na utatakiwa uende ukaweke kwenye kona ya nyumba yako au sehemu yoyote ambapo unahisi mtu hatoiona. Ndio maana inabidi ufunike kama na kitambaa ili mtu asiweze kuiona. Na unapoacha pale utaona kabisa kama kuna vitu vibaya katika hiyo sehemu. Utaanza kuona kama maziwa au asali inakuwa kama inapungua. Yaani kama inapungua kile kiasi ulichoweka kama kinapungua fulani. Na baada ya siku mbili tatu haya maziwa utayabadilisha, utatoa utaweka mengine, usije ukakaa yakaanza mpaka kutoa harufu, hapana. Natakiwa utayabadilisha, utaweka maziwa mengine. Hii itakuwa inavuta riziki mpaka mwenyewe utakuwa unashangaa, mpaka mwenyewe utanitafuta kuniambia kweli ulichoelekeza kimenisaidia na kimefanya kazi kwangu. Imewasaidia watu wengi, itakwenda kukusaidia na wewe pia kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwa ajili ya kuvuta riziki na kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni.